Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilabi ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudhirkata ibn Ilyasa wayattasila nasabuhu bi Ismaila ibn Ibrahim alayhim assalam. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana na kuziomba ziada za rehma na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika masala ya kumcha al-Haqq Subhanahu wa Subhana. Muhadhirun, mkusanyiko wetu huu ni mkusanyiko kwa ajili ya masala ya ilmu. Wenyewe wanasema welcome form 1. Form 1 wamekuja shuleni au wameenda katika mashule zao tofauti tofauti kwa ajili ya kusoma elimu ya sekula. Ndio hivyo hivyo Kwa ajili ya kusoma elimu ya sekula. Lakini pia si mtu kwa sababu ametoka nyumbani kwake akawa amefika katika shule yake anasoma elimu ya sekula basi ndo aache dini yake. La hasha, haina maana hiyo. Kwa hiyo hii welcome form 1 ijulikane kwamba wewe unasoma sekula, lakini pia umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana pale ambapo ulipo katika shule yako, na ndio maana kuna vipindi vya dini huko mashuleni. Kwa hiyo welcome form 1 hii ipo special kwa ajili ya wanafunzi wa form 1, kuwaambia hao wanafunzi wa form 1 kwamba huku mlikokuja hatusomi tu sekula peke yake, tukiwa tunasoma masomo haya, lakini tusimwache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Kwa yule ambaye kwamba alikuwa anasoma Qur'ani nyumbani kwake, akifika huko nako pia vile vile anatakiwa Qur'ani au anaiendesha. Tunaona viongozi wenu hawa wa TAMSIA wanajitahidi sana katika majambo kama haya na wana harakati nyingi sana wanafanya. Laiti kama wangepewa nguvu ya kutosha na watu ambao kwamba wanayaona haya majambo yana thamani kwa wao au katika dini, basi matajiri wa Masasi wangalikopo namba moja katika kuwasaidia hawa viongozi wenu katika hii kazi. Lakini pia walilahi alhamdu, tunaona wakina mama umahati wao wanajitahidi sana, kila jambo linapotokea jambo hili kwa vijana hawa wa TAMSIA, wao wanakuwa wapo nyuma yao katika kuwasapoti kwa baadhi ya vitu fulani fulani. Tunakuwa tunawaona katika sehemu ambazo kama mimi nahudhuria katika mikutano yenu naona, lakini pia hata Kalela Online TV tunaangaliaga, tunaona kwamba wakina mama umahati na wao pia hawapo nyuma katika kuwabusti hawa viongozi wenu ili jambo lipate kuendelea. Hili jambo ni kubwa sana. Watu sehemu ambayo kwamba wanaenda kuharibikiwa wanafunzi ni katika shule za sekondari, kwa sababu pale mwanafunzi tayari kashakuwa mkubwa kidogo, ameshabaleghe, anajitambua. Ndio sehemu ambayo kwamba watu wengine wanaenda kuharibikiwa huko. Kwa hiyo viongozi wamelichukua hili, wamelifanyia kazi, wamelifanyia research ya kutosha kwamba tukiwa tunawachukua wanafunzi wa form 1 na pamoja na sisi wenyewe wa form 2, form 3, form 4 na kuendelea, tukawa tunawapa mawaidha baada ya muda fulani, labda darasani na sehemu zingine kama hizo, wanakuwa wanatengenezeka katika imani, wanakuwa na hamu ya kusoma elimu. Elimu si ya sekula tu peke yake. Talabul ilmu faridhan ala kulli muslimi wa muslima. Kutafuta elimu kwanza ni lazima juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, ni lazima. Kama ilivyokupo swala lazima kuswali au ilivyokupo funga, basi na kutafuta elimu pia vile vile ni lazima. Na ile hadithi haijazungumza tu peke yake elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu, hata elimu za sekula pia humu zinaingia. Ndio tunapata madaktari, walimu na watu wengine kama hao. Kwa hiyo nakusieni vijana, kwanza mnatakiwa mfanye ijtihada katika kusoma kwenu. Kuna mshairi mmoja anasema, man ijtahada wajada wa man qala albaba walija, mwenye kujitahidi atapata kile ambacho kwamba anachokijitahidia, lakini pia mwenye kugonga mlango akang'ang'ania ataingia katika hiyo sehemu ambayo kwamba alikuwa anagonga. Kwa hiyo mnatakiwa mjitahidi katika masala ya kuyafata yale majambo ambayo kwamba yamekupelekeni katika mashule yenu, lakini msiache majambo ya kumtambua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tumeona ukhti hapa amesoma Qur'ani mzuri kabisa, amemzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana muttaqina, amewazungumza muttaqina na kuwa ni mtu gani na ana nini kwa Allah Subhanahu wa Subhana. Ile aya ndio ilivyokuwa inazungumza, inna lilmuttaqina mafaza ila akhir alaya.
Hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu wamefuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Subhana. Kwa hiyo sasa sisi ambao kwamba tunaenda mashuleni sasa hivi kusoma elimu ya sekula, tusibaki nyuma katika elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Katika hadithi ya Amirul Mu'minina inasema, radhina qismatul jabbaru fina lana ilmu walil adai malu fa innal mala yafna an qaribu fa inna ilma yabqa la yazal. Hapa hakika ya elimu yenye kubaki wala haiondoki. Mtu yoyote yule ambaye kwamba atakayekuwa na kipande chake cha elimu, haijalishi iwe kubwa au iwe ndogo, haiondoki kwake yeye. Akasema alilmu yasqu ala alinfaqi, elimu pia inakuwa kwa kuitumia, kwa kuifundisha. Ndio ile khairukum man taallama alqur'ani wa allama. Elimu inakuwa mtu anavyokuwa anaitumia au anaifundisha kwa mtu mwingine, elimu inakuwa inazidi kukua. Kama jinsi walivyokopo walimu wa shule za misingi wamewafundisha watu, leo wengine maprofesa wao wapo pale pale, wale watu wamepata elimu wakaenda wakachukua tena elimu sehemu nyingine, wakachukua mara kuchukua na akachukua tena, mwisho wa siku wao maprofesa. Lakini yule mwalimu ambaye kwamba alienda kuchukua elimu yake kule, elimu yake bado ipo vile vile, maana imezidi kukua kwa yule mtu ambaye kwamba aliyemfundisha. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, Mola wenu ni yule ambaye kwamba anaisoma Qur'ani na akaifundisha. Kwa ukhti hapa amesoma Qur'ani kwa uzuri kabisa, yule wa kwanza na huyo ambaye wa pili, wote wamesoma kwa uzuri. Katika watu ahkami tajwid anasema at-tajwidu lughata al-ityanu bil jayyid. Tajwidi bwana kilugha ni kuisoma vizuri ile Qur'ani, hizo sauti tena na makamati na vitu vingine, hiyo tena ni elimu nyingine, lakini al-ityanu bil jayyid, kuileta vizuri, kuisoma vizuri hiyo Qur'ani. Wale maukhti walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wazidi kuisoma Qur'ani na wafike mbali sana kwa ile Qur'ani yao. Kwa ijtimaa hii imependeza, pia imehudhuriwa na shekhe wetu Al-Ismail. Kuna maneno mengi sana tutajifunza, kuna maneno mengi sana atazungumza. Sisi wanafunzi tutakuwa wenye kuyachukua hayo maneno na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niwahusie tu kitu ambacho kwamba mnatakiwa kufanya form 1, welcome form 1. Form 1, kitu ambacho kwamba mnatakiwa kufanya, mfanye ijtihada katika masomo yenu ya sekula, lakini pia mfanye ijtihada katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Kuna kitabu kidogo sana kinaitwa Rishadi. Kile kitabu, yule shekhi wa kile kitabu, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema pale, mwenye kutafuta elimu Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi njia ya kwenda wapi? Ya kwenda peponi. Tarika ila aljanna, njia ya kwenda peponi, mwenye kutafuta elimu. Lakini pia pale hawajaweka aksamu ilmu, yani vigawanyiko kwamba elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu tu peke yake, hapana. Mwenye kutafuta elimu, mwenye kupita katika njia hiyo anatafuta elimu, Mwenyezi Mungu atamsahirishia njia ya kwenda wapi? Ya kwenda peponi. Lakini pia akazungumza mwenye kutafuta elimu ni mbola mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana kuliko minal mujahidina wal murabitina wal hujaji wal umari. Sijui kama hadithi ya Ismail atatuambia baadaye ni sahihi, lakini tulikopo tunaangalia ule shekhe alikopo anaangalia yeye umuhimu wa lile jambo la kutafuta elimu fakat. Shekhe alikopo anaangalia ule umuhimu wa ile elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kujua baadhi ya vitu vingine. Akazungumza haya, mwenye kutafuta elimu ni mbola sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wenye kupigana jihadi na wenye kuwafunga wanyama ngome vitani na waliokuwa na jirani na Maka. Kuna watu wapo jirani na Maka, wao wanapata thawabu kwa sababu wanaswali katika msikiti ule na wanafanya hija kila mwaka. Lakini mtu mwenye kutafuta elimu ana ubora zaidi kuliko mtu yule ambaye kwamba aliyokuwa na jirani ya Maka. Sijajua kama hadithi ni sahihi au sio sahihi, lakini shekhe ameweka katika kile kitabu, hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba wanafunzi mnatakiwa mfanye, mujue umuhimu wenu wa kutambua elimu wazazi wenu wamekupelekeni mashuleni mukasome. Lakini pia msisahau elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hiyo ndio njia ambayo kwamba mtu atakuwa na maisha mazuri kuanzia duniani na kesho akhera. Kama nitakuwa nimeliweka vizuri wanafunzi, jambo hili mkawa mmelichukua vizuri na mmelifanyia kazi na mkawa na ushirikiano vizuri na viongozi wa dini huko katika mashule yenu, kila shule ina kiongozi wake wa dini, mkawa mnashirikiana nao vizuri wale, mkawa mnajua kwamba kile kitu ambacho kwamba wanachotuletea wale viongozi wetu ni kitu cha msingi katika maisha yetu, Basi mtafuzu, mtafika mbali sana. Alkamalu lillah, alkamalu lillah, wa salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.